Tangulie kutambua itifaki ya viongozi mbalimbali waliofika kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari, lakini pia nahisi pia huu unaweza ukafanana na mkutano wa hadhara wakiongozwa na dada yangu mpendwa Riziki ambaye ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania Chama cha Mapinduzi upande wa bara. Ndugu zangu, leo hii tumechukua fursa hii kuweza kukutana na kupashana habari mbalimbali zinazohusiana na jumuiya yenu pendwa, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania ya Chama cha Mapinduzi, na niwahakikishie kwamba huu utakuwa ndio utaratibu wetu wa kudumu ili muweze kufahamu nini ambacho jumuiya yenu inafanya, lakini pia iwe ni sehemu ya sisi kuwa daraja kati ya chama na wanawake wote nchini Tanzania bila kujali itikadi, dini, kipato, elimu. Kwa hiyo huu utakuwa ni utaratibu wetu wa kawaida, na nije kwenu kwa kuwaletea salamu za upendo, mshikamano na umoja kutoka kwa mwenyekiti wenu mpendwa mama yetu Mary Pius Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja naye yuko makamu mwenyekiti mama yetu Zainab Hamis Shomari. Wanawasalimia sana na wamenituma hapa niweze kuwasalimia na kusema kidogo na nyinyi. Sasa leo kuna masuala kadha tutakwenda kuongea, lakini kabla sijaelekea kwenye jambo ambalo limetukusanya asubuhi ya leo, naomba nitangulie kwa kutoa taarifa fupi ya kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na kamati yenu ya utekelezaji chini ya uongozi wake mwenyekiti wetu Mama Mary Pius Chatanda pamoja na makamu wake mama yetu Zainab Hamis Shomari. Nadhani wote nyinyi mashahidi katika historia ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, kwa mara ya kwanza mwenyekiti wake na kamati yake ya utekelezaji imejikita kwenda kwa wananchi, imejikita katika kuisemea Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Wananchi wakafahamu nini ambayo serikali yao inafanya, lakini pamoja na hayo wanakwenda kusikiliza kero na changamoto mbalimbali za wananchi, lakini pia imekwenda kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali yenu iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa wote ni mashahidi, kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 24 Julai, mama yetu kipenzi Mary Chatanda alianza ziara na kufika kwenye mikoa ya Njombe, Lindi, Mtwara na Ruvuma, lakini waliendelea na hizo ziara kuanzia tarehe 10 mpaka 29 Agosti mwaka huu 2023, ambako walitembelea mikoa ya Singida, Tabora, Shinyanga. Lakini mama zetu hawa ukiwaona unaweza ukadhani ni vijana wa miaka 12, jinsi wanavyochanga buga. Wanafanya kazi kuliko pengine hata sisi vijana. Hawakuishia hapo, kuanzia tarehe 17 Septemba mpaka tarehe 9 Oktoba walikwenda kwenye mikoa ya Simiyu, Geita na Kagera. Tuwapigie makofi mengi mwenyekiti wetu na makamu wake. Na kupitia ziara hizo kwenye mikoa hiyo ya awali waliweza kusema maneno mbalimbali pamoja na wanawake, ikiwa ni pamoja na kuwasihi wanawake na wananchi walionufaika na mikopo ya 10% kuirejesha kwa wakati, ili baada ya kuirejesha wanawake wengine waweze pia kunufaika na mikopo mbalimbali. Sisi sote ni mashahidi, wanawake wengi wanafanya biashara mbalimbali ndogo ndogo na wanahitaji mitaji, na serikali imeweka mfumo mzuri kupitia halmashauri zake.
Na nafahamu mfumo ulisitishwa kwa muda kurekebisha kutokana na changamoto mbalimbali, lakini ni mfumo unaokwenda kutoa majawabu ya jinsi gani tunawezesha wanawake na makundi mbalimbali kiuchumi ili waweze kushiriki kwenye uchumi wa nchi yao na hatimaye hata kubadilisha maisha yao binafsi na jamii na familia zao. Lakini pamoja na hayo, imehimiza wazazi kuwajibika katika malezi bora kwa watoto ili kukabiliana na mmomonyoko wa maadili, hususan suala la ukatili kwa wanawake na watoto ambao imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa jamii zetu. Ndugu zangu wanawake wenzangu, hatuwezi kuwa na viongozi bora wanaosimama kwenye maadili na wanaosimama kwenye muktadha mzuri wa nchi yetu tusipo sisi watengeneza. Viongozi wanatoka kwenye familia, wanatoka kwa wazazi. Kwa hiyo jukumu la familia na wazazi kuwalea watoto na vijana kuwa kwenye msingi mzuri hatuwezi kulikwepa. Lakini jukumu la familia na wazazi kuwalea na kuwasemea na kuwatetea watoto wetu kukataa ukatili wa kijinsia na ukatili hususan kwa watoto ni jukumu letu pia. Kuna maeneo mengi kamati hii imepita na inakuta kwamba wazazi bado hawatendei haki nafasi zao. Unaweza kukuta mtoto amelawitiwa au amebakwa, lakini mzazi ndio anakuwa ni kikwazo cha yule mtoto kupata haki yake. Kwa hiyo ndugu zangu, kamati yenu ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania Taifa chini ya mwenyekiti wake Mary Pius Chatanda na makamu wake Zainab Hamis Shomari imeendelea kutoa maelekezo na kuwasihi wazazi washike nafasi zao za ulezi, za kuongoza watoto na kusaidia watoto. Kipindi hiki tunaona kwamba wazazi wanaogopa watoto kuliko watoto wanavyoogopa wazazi wao. Yaani huko nyuma ilikuwa mtoto akifanya jambo anamwogopa mzazi wake. Lakini leo hii mtoto anamwogopa mzazi, anamwogopa mtoto wake. Na hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa kudhorotesha maadili na uwezo wa watoto wetu kuwa na uoga kufanya matendo ambayo ni tofauti na kile ambacho kinahitajika na jamii yetu. Lakini sisi wazazi pia tumeacha jukumu letu la ulezi na kukanya, kukaripia na kuwasaidia watoto wetu wakae kwenye mstari ule unaotakiwa kwenye jamii. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, kamati yenu ya utekelezaji imeendelea kuhamasisha wanachama na wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura pale ambapo muda wake utakapowadia. Lakini hatukuishia hapo, kwa sababu sisi tunaamini ndio jeshi la Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeendelea kuhamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia mwakani kwenye serikali zetu za mitaa na vijiji. Wanawake hatutaki